Mama yetu hapa amepata hati za viwanja sita. Sita, eh? Amepata hati za viwanja sita. Ni mama huyu hapa. Kwa hiyo tumeona tumpe hati mbele yenu pia muamini kwamba una uwezo wa kupanga ardhi yako yote ulionayo na una uwezo wa kupata hati. Una haki kisheria ya kuweza kupata hati. Mama yetu ameweza kulipia hati za viwanja hivi sita na tunamkabidhi viwanja vyote sita sasa. Tumpigie makofi jamani. Tuongeze makofi jamani. Kina mama mpige makofi. Kwa hiyo serikali yetu inasaidia kina mama, kina baba na watu wote wenye uhitaji wa kumiliki ardhi waweze kumiliki. Na hatutaki tuongee maneno, tunaongea kwa vitendo, na ndio maana sasa tunamkabidhi mama hati zake sita. Nitaomba mzihesabu jamani. Hii ni ya kwanza. Tumeiona hiyo ni ya kwanza, eh?
Ije mshike mic. Ngoja. Mshike mic.
Hiyo ni ya kwanza. Mmeiona hiyo ya kwanza? Lakini
Mwekee kabla mdomo.
tunamkabidhi nyingine ya pili, hiyo hapo. Tunamkabidhi pia hati nyingine ya tatu, hii hapa. Tunamkabidhi mama pia hati yake ya nne, hii hapa. Tunamkabidhi pia mama hati yake ya tano, hii hapa. Tunamkabidhi pia mama hati yake hii ya sita. Tupige makofi tafadhali. Kila mmoja ni uwezo wako tu, serikali imekupa fursa ya kumiliki ardhi. Mama, Mungu akubariki sana. Serikali imekupa haki ya kutumia ardhi hii kwa miaka 99 ijayo. Tunaamini utaendelea kuwepo. Hongera sana. Na mwenyekiti aliyemsaidia huyu jamani, unajua kuna viongozi ni wazuri.
Ah, kaa kwa hivi.
Mwenyekiti huyu amemsaidia mama huyu katika zoezi lile la urasimishaji kule. Sasa amemsaidia mama mpaka amepata hati hizi sita kwa majina yake yeye mwenyewe. Naomba mama pia tupate picha ya kwako pekee. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiwa kuna eneo ni la watu wawili, watatu, kaka, dada, una uwezo wa kumiliki pamoja, na hili ndo ambalo mnaliona. Kwa hiyo hapa tungeomba kaka yetu atuambie walifikiaje fikiaje wakaamua kidogo tu kama sehemu ya elimu. Maana kuna watu wana migogoro ya familia hawataki kugawana, lakini eneo pia wanashindwa wajua wafanye nini. Mnaweza mkaamua kuwa na hati moja, hii hapa ina majina yote. Kupewa tathmini ya gharama akalipia, na huo muamala wake tukaupushi hivyo hivyo, na mpaka saizi hii ameweza kupata hati. Kwa hiyo yuko pale amesema yeye kidogo hawezi kusimama mbele za watu, lakini naomba nitumie hati hii kwamba mtu huyu ameanza kuishughulikia leo na saizi jioni anafanya nini jamani? Anaipata kama mfano. Tutapata mwingine atakayekuwa anapenda azungumze na nyie na hata hapa experience kwamba nimefika saa 4 nimeshughulikiwa mpaka saa hizi na nimepata hati. Kwa hiyo tuendelee kuwaita wengine waweze kupata huduma hii. Na nisisitize jamani, hati hizi kama mnavyoiona hapa, hizi ni hati ambazo zimetolewa kwa mfumo wa kielektroniki ambao serikali yetu nzuri kabisa ikiwa na nia njema ya wananchi imerahisisha mambo na kutengeneza hati hizi ambazo zinaandaliwa kidijitali. Tukikupa hati hii tunaomba usiifanyie lamination. Mnajua maana ya lamination? Kuna wengine wao wanaenda kuweka nylon huku. Usifanye hivyo kwa sababu hati hizi ukipewa hii bado kuna matumizi mengine. Ukihitaji kwenda kukopa benki, itahitajika hii uweze kuiwasilisha Wizara ya Ardhi na waweze kusajili mkopo wako. Kwa hiyo sasa ili kusudi wafanye hivyo huwa lazima tuandike hapa. Ndio maana tunasema kwamba usifanyie nini jamani? Lamination. Tumeelewana? Lakini unaweza ukaamua kwenda kuuza kiwanja hiki leo. Yule utakayemuuzia atakaponunua hatapenda hii iendelee kubakia kwa jina la kwako wewe uliyemuuzia. Atapenda kubadilisha ama kufanya kitu ambacho tunaita transfer. Kwa hiyo akifanya transfer, hati hii itakuwa na matumizi yake. Ndio maana tunawaomba hati hizi mkizichukua msizifanyie lamination, ila mzituze sehemu nzuri zisiharibike. Hii ni mali. Tumeelewana jamani?